Katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ametoa onyo kali kwa hospitali zinazotoza wagonjwa. Samahani, niruhusu nianze upya tena haraka upesi. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ametoa onyo kali kwa hospitali zinazotoza wagonjwa kwa huduma za matibabu ambazo zinapaswa kuwa za bure au zinagharamiwa na bima ya afya. Muthoni amebainisha kuwa hospitali zote zitakazopatikana zikijihusisha na vitendo hivyo zitachukuliwa hatua za kisheria. Mary Kyallo anaarifu.
Wizara ya Afya imeendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata huduma za afya ipasavyo bila kulipishwa chochote kwa huduma ambazo zimewekwa kwenye bima ya afya ya SHA. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ametoa onyo kali kwa hospitali ambazo zinaendeleza shughuli ya kuwalipisha Wakenya kwa kutoa huduma ambazo tayari malipo yake yanagharamikiwa na bima ya SHA au ni ya bure.
Has come to our attention that facilities, some of the facilities, because some are really good, but some people have decided to be counter-charging on SHA services, SHA that are catered, services that are catered by SHA. That you go to the facility, probably vaccination is free. You find somebody in a facility is asking for 100 shillings. It is wrong.
Muthoni akisema kuwa hospitali hizi zitafungwa iwapo tabia hii haitoisha na Wakenya kupata haki yao, akibaini kuwa kila Mkenya ana haki ya kupata huduma za matibabu bila matatizo yoyote.
Such facilities should be put on notice that we will send people to inspect so that we know who is cheating the members of the public. Please do not steal from the ill. Do not steal from the sick. I would rather you even do anything else, but don't steal from the sick. His Excellency the President and the government of Kenya is already rolling out the robust universal health coverage. And this includes the Social Health Authority, it includes Human Resources for Health. We are reforming KEMSA so that we are able to get a refill of drugs every now and then.
Aidha, ameweka wazi kuwa ni sharti kila hospitali iweke mabango ya kuonyesha huduma zinazotolewa hospitalini humo na iwapo yanagharamikiwa na bima ya SHA au yanahitaji pesa taslimu.
The facilities that are co-charging, and especially on services that are free or services that are already paid for by SHA, must stop. And it is the high time that facilities displayed a charter of what they are offering in their institutions. I have seen patients sometimes go to a facility and the facility does not give information on what they are offering and what they are not offering. Sometimes you find a facility does not have lab services. Then they register the person and then they tell the person, "Wewe enda ukapimwe hapo kwa hospitali nyingine." Therefore, it would be important that we have charters displayed in our facilities so that our patients or the citizens can know what exactly is being offered in facility X, Y, Z.
Mary Kyallo, Undugu TV.